Don't forget to subscribe, like, share and comment.
Mchungaji Dr. Godwin Lekundayo, Askofu Mkuu wa Jimbo Kuu la Kusini mwa Tanzania, Mchungaji Mark Walwa Malekana, Askofu Mkuu wa Jimbo Kuu la Kaskazini mwa Tanzania, Naibu Katibu Mkuu wa Chama cha Mapinduzi Christina Mndeme na uongozi wa chama mlioko hapa ngazi ya mkoa na ngazi nyingine, makatibu wakuu na manaibu makatibu wakuu, lakini tambua uwepo wa naibu waziri wa Katiba na Sheria, ndugu yetu Geoffrey Pinda. Nitambue pia uwepo wa Mheshimiwa George Masaju, lakini Mheshimiwa Rosemary Senyamule, mkuu wa mkoa wa Dodoma, Katibu Mkuu Jimbo Kuu la Kati ndugu yetu Jeremia Izungu, Baba Askofu Richard Kaniki, Askofu Jimbo Dogo la Dodoma, wenye viti, makatibu wakuu na watunza hazina wa majimbo yote mliopo hapa, maaskofu na viongozi waasisi wa utume na Injili hapa Dodoma, waheshimiwa wabunge mliopo nasi, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ya Dodoma Jabir Shekimweri, uongozi wa vyombo vya ulinzi na usalama vya mkoa huu, viongozi na waumini wa madhehebu mbalimbali mliopo, ndugu wanahabari, ndugu wageni waalikwa wenzangu, waumini, mabibi na mabwana, Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Asalamu alaikum. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nawashukuru sana. Ndugu zangu, naomba mniruhusu nami niungane na walionitangulia katika kumshukuru Mwenyezi Mungu tujalia neema kujumuika leo hapa pamoja katika maadhimisho ya jubilei ya miaka 50 ya kazi ya utume hapa Dodoma. Aidha, nitumie fursa hii kukushukuru sana Baba Mchungaji Dr. Godwin Lekundayo, Askofu Mkuu wa Jimbo Kuu la Kusini mwa Tanzania, kwa kunipa heshima ya kuwa mgeni rasmi kwenye maadhimisho haya. Kama mnavyofahamu, nimekuwa nikishiriki katika shughuli kadhaa zinazoandaliwa na madhehebu mbalimbali ya dini, lakini kwa bahati mbaya sikuwa nimepata nafasi kujumuika na Wasabato, ndugu zangu wa Kisabato. Na leo ni heshima kubwa kwangu kuwa na kanisa la Waadventista wa Sabato. Nilikuwa nikiwiwa kukutana nanyi, lakini kwa bahati hakukutokea shughuli kubwa ya kukutana nanyi. Lakini kwa baraka za Mungu leo nimepata fursa hii adhimu kukutana nanyi tena kwenye siku takatifu ya Sabato. Kwa ajili ya tukio hili muhimu la kihistoria katika kanisa la Tanzania na Tanzania kwa ujumla. Na hii ni baraka na neema ya pekee kabisa kwangu. Nawashukuru sana kwa mapokezi makubwa niliyopata wakati naingia. Nimewakuta vijana wangu wapiga gwaride vizuri, wakanivisha skafu. Nikasema mpaka kanisani kuna gwaride kumbe. Lakini ni vijana waliotengenezwa na wamewiva. Kwa hiyo nashukuru sana. Mwenyezi Mungu awabariki kwa ukarimu wenu. Ndugu zangu, nataka nikiri kwamba kutokana na majukumu mengine ya kitaifa ilikuwa nishindwe kushiriki tukio hili, lakini nikawasisitiza wasaidizi wangu wafanye wanavyofanya, asubuhi hii niwe nanyi.
Kwa hiyo kwanza niombe radhi kwa kuwakurupusha mapema mapema, kwa sababu nilikuwa nataka nimalize alafu niruke niende kwenye jukumu jingine kule Zanzibar. Kama mnavyojua, tumeita mabalozi wote wanaotuwakilisha dunia nzima, mabalozi wetu wa Tanzania, ili tuzungumze nao, tutoe sera na mwelekeo, alafu tuwape ruhusa wakafanye kazi. Kwa hiyo nimewaambia mabalozi, subirini na shughuli nyingine asubuhi. Na nimefanya hivyo kwa sababu sikutaka kukosa baraka hizi. Kwani baraka za Bwana ni za kung'ang'ania. Si mnafahamu Yakobo alivyomng'ang'ania malaika usiku kucha? Na akamwambia, sitakuacha uende zako mpaka unibariki. Na hii inapatikana wapi? Kitabu cha Mwanzo sura ya 32 kuanzia aya 24 mpaka aya ya 29. Hivyo nami nimehudhuria katika maadhimisho haya ili nipate baraka za Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Mheshimiwa Baba Askofu, waheshimiwa maaskofu, ndugu waumini na washiriki wa maadhimisho haya, leo hii tunakutana hapa kuadhimisha jubilee ya miaka 50 ya utume hapa Dodoma. Hongereni sana. Pamoja na pongezi hizo, kama ilivyoelezwa hapa, hii ni sehemu tu ya zaidi ya miaka 100 ya utume tangu kuanzishwa kwa kanisa hili hapa nchini. Historia imeelezwa vizuri hapa na kaka yetu Izungu ametueleza historia ya kanisa hili hapa nchini. Hivyo nitoe pongezi nyingi sana kwa waasisi wa kazi ya Injili hapa Dodoma na Tanzania kwa ujumla. Mmefanya kazi kubwa ya kutangaza habari njema ya wokovu na kuielekeza moyo ya Watanzania waumini wa kanisa hili kwa Mwenyezi Mungu kupitia Yesu Kristo. Na kama Biblia Takatifu inavyosema katika kitabu cha Isaya 52 aya ya 7, na naomba ninukuu, inasema, jinsi ilivyo mizuri juu milima, miguu yake aletea habari njema. Yeye aitangazaye amani, aletaye habari njema ya mambo mema, yeye autangaziaye wokovu, auambiaye Sayuni, Mungu wako anamiliki. Mwisho wa kunukuu. Nawezekana labda kwenye kusoma nilivyoiweka, lakini naendelea kujifunza na nitaweza kufanya vizuri zaidi. Hivyo kazi yenu ni njema sana na Mwenyezi Mungu atawalipa mema. Pamoja na kuwapongeza kwa kazi yenu ya utume, nitumie fursa hii pia kuwashukuru kwa maombi yenu ambayo mmekuwa mkifanya kwa ajili ya serikali na taifa letu kwa ujumla. Kwa kweli ni kupitia maombi yenu viongozi wa dini, taifa letu limeendelea kudumu katika umoja, amani na mshikamano. Na kama mnavyofahamu, taifa letu haliwezi kupiga hatua kimaendeleo pasipokuwa na umoja, amani na mshikamano. Ninyi ni mashahidi wa jinsi mataifa ya jirani wanavyoshindwa pamoja na rasilimali nyingi walizonazo, wanashindwa kupata maendeleo kwa sababu tu ya machafuko na kutotulia kwa mataifa hayo. Lakini pia sote tunatambua madhara makubwa yanayoipata dunia leo kutokana na vita inayopiganwa huko Ulaya. Vita inapiganwa mbali, lakini madhara yake yameenea dunia nzima. Jambo jingine linalonifurahisha na kunivutia katika kanisa hili ni namna mnavyowaandaa na kuwalea watoto na vijana ili wakue katika maadili mema na kumcha Mwenyezi Mungu.
Nataka niseme nimefurahishwa mno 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 na kwaya mbili zilizoimba hapa. Wameimba maudhui ya kidini na kwamba wamejengwa mioyo yao kidini, lakini wameimba maudhui ya kizalendo na kwamba wamejengwa kizalendo, na ni waimbaji wazuri mno, wanaimba vizuri mno. Kwa hiyo niwashukuru sana kwa ulezi huu mzuri. Hili ni jambo jema na mnasaidia sana serikali, kwani bila kuwa na vijana waadilifu magereza yetu yangekuwa yamejaa, vyombo vya ulinzi na usalama vingekuwa na kazi ngumu sana ya kupishana pishana, huku panya rodi, huku panya njia, huku mbwa nani sijui. Ingekuwa kazi kubwa sana, ingekuwa kazi kubwa sana, na majaji wetu wangekuwa na kazi kubwa sana. Kwa hiyo niwashukuru sana kwa kutusaidia ulezi, kutusaidia kujenga maadili na kukuza wazalendo wema wa taifa hili. Hongereni sana. Na huu ni wito kwa viongozi wote wa dini zetu wa madhehebu mbalimbali nchini kote, kuwahimiza Watanzania kuzingatia mila, tamaduni na maadili ya Kitanzania. Ndugu zangu, natambua pia kuwa kanisa hili limekuwa likishirikiana na serikali katika kutoa huduma mbalimbali za kijamii kama ilivyosemwa hapa, hususan katika sekta za afya na elimu. Mmeweza kujenga na mnaendesha shule za awali, msingi, sekondari, vyuo vya VETA na hata chuo kama katibu mkuu wa Jimbo la Kati alivyozungumza vizuri. Halikadhalika mmeweza kujenga na kuendesha zahanati, vituo vya afya na hospitali katika maeneo mbalimbali nchini. Vile vile ninatambua mchango wenu mkubwa katika kuelimisha jamii katika ngazi zote kuhusu masuala ya afya na maisha bora kupitia machapisho yenu mbalimbali na vyombo vyenu vya habari. Nataka kuwathibitishia kwamba serikali inatambua mchango wenu na wa madhehebu yote ya dini nchini katika ujenzi wa taifa letu, sio tu kimaadili bali pia kijamii na kiuchumi. Tutaendelea kama serikali kutoa ushirikiano wote unaohitajika katika utekelezaji wa majukumu yenu makubwa mliokabidhiwa na Mwenyezi Mungu. Baba Askofu Mkuu, waheshimiwa maaskofu, ndugu waumini na washiriki wa maadhimisho haya, nimesikiliza kwa makini changamoto mbalimbali mlizozitaja hapa. Kwanza, mmetaja suala la usaili na mitihani kufanyika siku ya Jumamosi ambayo ni siku ya ibada. Nilikuwa namtania Baba Askofu nikamwambia, sasa kama mtu anaitwa kwenye usaili Jumamosi au anafanya mtihani, anakwenda amemshiba Yesu Kristo moyoni, siku takatifu, hiyo ni dalili tosha kwamba huyo anayekwenda siku hiyo anaenda kufaulu. Iwe usaili au mtihani, anakwenda kufaulu. Kwa hiyo hili la kusema Jumamosi wasifanye interview tutaliangalia vizuri, lakini naona kama waende na ile mioyo ya kwamba nakwenda kwa nguvu ya Yesu na nitakwenda kushinda, na watakwenda kushinda. Lakini pia nimesikia maombi yenu ya kutaka kufutiwa kodi inayotozwa kwenye taasisi za elimu za kanisa ili kurahisisha utoaji wa huduma kwa jamii. Uhitaji wa madaktari bingwa, yani specialist medical doctors, kwenye hospitali zenu na kutambuliwa kanisa lenu na serikali kuwa linajitegemea na halipo chini ya mwamvulo wote wa Umoja wa Madhehebu ya Kikristo kama vile CCT, TEC na CPCT. Halikadhalika, ingawa hamkutaja, ila natambua deni nililolirithi kwa mtangulizi wangu hayati Dr. John Pombe Magufuli ya kusaidia ujenzi wa nyumba ya ibada pale Chamwino.
Niseme tu baadhi ya maombi yanaweza kupatiwa majibu ya haraka na mengine yanahitaji mashauriano ya kina na wenzangu serikalini. Kwa hiyo niseme tu kwamba maombi yote nayabeba na tutayafanyia kazi na tutawapa mrejesho baada ya mashauriano na wenzangu serikalini. Baba Askofu Mkuu, waheshimiwa maaskofu, wachungaji na washiriki wa maadhimisho haya, kutokana na majukumu nilionayo siku ya leo, nisingependa kuendelea kusema hotuba ndefu, ila wakati nikielekea kuhitimisha, naomba nami niwasilishe ombi moja tu kwenu. Nalo kama mnavyofahamu, maeneo mengi nchini yamekuwa na misimu ya mvua isiyotabirika na mengine yamekumbwa na ukame. Na haya yote yanatokana na madhara ya mabadiliko ya tabia nchi yanayoikumba nchi nzima, pengine na dunia kwa ujumla. Hivyo nitoe wito kwenu na niwaombe viongozi wa dini wa madhehebu yote nchini kumwomba Mwenyezi Mungu atunusuru na madhara haya na kutushushia neema ya mvua kama tulivyotangulia kuomba awali hapa. Lakini wakati tukifanya hivyo, tuelimishane na tuhimizane kutekeleza wajibu wetu wa kutunza mazingira pamoja na vyanzo vya maji, kwa sababu yanayotukumba leo, adhabu tunayopata leo ni kwa sababu kwa kiasi kikubwa tumeharibu mazingira yetu. Tumekwenda kuvikera vyanzo vya maji, tumekwenda kuharibu mazingira. Hivi karibuni nadhani mmekuwa mkituona tukihangaika, makundi kwa makundi ya ng'ombe yanahama eneo moja kwenda kufuata maji maeneo mengine, na ng'ombe 2000 3000 wakiingia kwenye mto, ng'ombe mmoja anakunywa lita 45 kwa siku. Ng'ombe 3000 watakunywa lita ngapi? Huo mto utabaki kweli? Hauwezi kubaki na hali hii ya kiangazi. Na kwa sababu hiyo maji hayatiririki yanakochakatwa na kusafishwa na kwenda kwa wanadamu. Miji mingi inakosa maji na kelele ni kubwa za kukosa maji. Lakini tunaokaa mijini tunafurahia sana kupikia mkaa, bila kujua kwamba mkaa ule unatokana na mti uliooteshwa miaka kadhaa. Umekata, umechomwa, umefanywa mkaa, ndio wewe unapikia. Ukiangalia gharama za mkaa mpaka unapokufikia, unaweza kusema hakuna nishati rahisi ya kupikia kama mkaa, labda kuni alafu mkaa. Lakini kwa sababu tuko mijini hatuwezi kutumia kuni, tunatumia mikaa. Lakini mkaa ule ukiangalia gharama ya mti ule ulivyokuzwa miaka yote, lakini umekatwa kwa dakika 10, ukenda ukachomwa, ukapata mkaa ambao wewe unapikia. Miti ile inayokatwa miaka na miaka na miaka, matokeo yake ni haya tunayoyaona leo. Vyanzo vya maji vimekauka, unyevu uliokuwa ukiweka maji nchini haupo. Kwa hiyo tuna upungufu wa vyanzo vya maji, na hivyo hivyo tunakosa maji sasa ya kutumia. Maji ni uhai, uhai wetu unakuwa matatani kwa sababu ya kuharibu mazingira. Kwa hiyo niwaombe sana ndugu zangu, kwanza kutetea uhifadhi wa mazingira, kutunza mazingira, lakini pili tujitolee kupanda miti kwa wingi. Tuipande kwa wingi ili kurudisha ile hali ambayo tumeiharibu. Baba Askofu Francis nadhani sio wa pili alisema ukiharibu mazingira, mazingira yatakuadhibu mpaka urudi uwe rafiki tena wa mazingira. Na ndiyo hatua hii tuliyofika. Mazingira tumeharibu, yanatuadhibu. Sasa turudi tukawe tena rafiki wa mazingira, tupande miti kwa wingi, tuende tukatunze vyanzo vyetu vya maji, misitu iwepo kwa wingi ili hali irudi kama ilivyokuwa. Kwa ombi langu moja kwenu ni hili La kutunza na kusimamia mazingira yetu ili turudi kwenye hali iliyokuwa zamani. Nawashukuru sana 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 viongozi wa dini, viongozi wa kimila, machifu. Wanafanya kazi nzuri sana kwenye kuhifadhi mazingira na kupanda miti. Naomba kaongezeni jitihada katika eneo hilo. Zaidi ya hayo, naomba muendelee kuliombea taifa letu ili liendelee kudumu katika amani, umoja na mshikamano, mambo ambayo ndio msingi mkuu katika utekelezaji wa dhamira ya serikali ya kukidhi matarajio ya Watanzania kwa kuleta mabadiliko ya kweli kijamii na kiuchumi ili tuweze kufikia Tanzania tunayoitaka. Na katika jitihada zenu tunahitaji sana msaada wa Mwenyezi Mungu kupitia maombi yenu, kwa kuwa kama ilivyoandikwa katika kitabu cha Zaburi 127:1, Bwana asipoijenga nyumba, waijengao wafanya kazi bure, na Bwana asipoulinda mji, yeye alindaye akesha bure. Maneno haya yanatukumbusha kwamba bila neema ya Mwenyezi Mungu sisi wanadamu hatuwezi lolote. Kwa hiyo tumuombe sana Mungu. Baada ya kusema hayo, sasa nipo tayari kuelekea kwenye uzinduzi wa mnara ambao itakuwa ni alama na ishara ya kazi kubwa ya utume na huduma iliyofanywa hapa Dodoma, na nawapongeza sana kwa kufikia jubilii hii. Niwatakie wote neema na baraka za Mwenyezi Mungu. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tumsifu Yesu Kristo. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Makofi mengi, makofi mengi.
SAVP TV, pamoja katika ukweli.